Sasa nyie bwana, mkiona mmepiga leo Karianzee na Rosecoco, mshukuruni Mungu, mtakuwa mmehurumiwa tu. Lakini mkiona hamjavuna wala msishangae. Ukiona umevuna ushangae. Bwana apewe sifa. Leteni madhabahuni sadaka hiyo. Na hii fungu la kumi sio ya mtumishi kumpelekea hivi mkononi. Kwa sababu ukitoa fungu lako la kumi ukalileta hapa, una baraka mpaka za askofu show. Kwa sababu ile fungu la kumi likitoka hapa madhabahuni litaenda jimboni, mkuu wa jimbo naye atapata baraka za sadaka yako. Mkuu wa jimbo anasemaga hivi, Mungu awabariki sana usharika wa Ngare. Juzi tulikuwa kule tuna tukio na askofu. Yule mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki ananipenda sana. Akaniambia, dogo, nataka uje huku kwenye jimbo langu. Akasema dogo, wananitaga dogo. Dogo, mkuu wako wa jimbo anapongeza sana usharika wako. Kila nikiongea naye anasemaga tu Mungu awabariki watu wa Ngare. Kwa nini? Kwa sababu tunapeleka kwa uaminifu kile cha kwao. Kwa hiyo kila msharika wa Ngare ana baraka za mkuu wa jimbo. Kwa nini? Kwa sababu matoleo yao mkuu wa jimbo anafanyaje? Anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikitoka hapa, kingine kinaenda kule dayosisi. Askofu na ile ofisi yake nao wanategemea hichi. Hii sadaka kwa 200 unayotoa na yeye anapokea. Kona ye na kule pale dayosisi, kama unabisha nenda tu pale ujitambulishe useme natoka Ngare. Wanasema Mungu awabariki washarika wa Ngare. Askofu atasema Mungu awabariki sana wale washarika. Mchungaji wasalimie, waambie Mungu awabariki sana. Tunaona kazi wanaoifanya. Wanaonaje? Wanaona kwenye taarifa. Kwa fungu lako la kumi ukilileta hapa, mchungaji Tarimo atabarikiwa, mwinjilisti atabarikiwa, mkuu wa jimbo atabarikiwa, askofu atabarikiwa, na wote watatamka baraka. Kwa hiyo utakuwa na baraka ya kiaskofu, ya mkuu wa jimbo, ya mchungaji, ya mwinjilisti. Serious, I'm telling you. Kwa ukikwepa hapo unasema, ile nenda kukata asilimia, ikata asilimia kwa hiyo ifanye. Wewe kwanza ukitaka kutoa sadaka yako usiwe na mambo mengi. Weka sadaka yako kwa Bwana, nenda zako. Hallelujah.